Ghulamu wa shule ya upili ya Papa Paulo wa Sita, hamjambo?
Hatujambo kaka Bahati. Shikamoo.
Marahaba jamani, nafurahi sana kwamba leo mmenikaribisha shuleni kwenu kujeni kuwaelekeza katika karatasi ya Kiswahili. Naam, na kabla hatujamaliza, naomba tufanye kuwakumbusha wanafunzi wenzetu namna ya kujibu maswali ya ufupisho. Hatua zipi? Moja, mbili, twende. Moja,
Soma swali kwanza.
Soma swali kwanza. Pili,
Weka nambari kwa kila aya.
Weka nambari kwa kila aya ya kifungu.
Soma kifungu kulingana na maagizo.
Soma kifungu ukizingatia maagizo.
Pigia mstari hoja katika kifungu.
Pigia mstari hoja katika kifungu. Kweli.
Orodhesha hoja katika sehemu ya matayarisho.
Orodhesha hoja katika sehemu ya matayarisho kwa kutumia nambari za Kirumi. Kweli.
Idadi ya hoja itoshane na idadi ya alama.
Idadi ya hoja itoshane na idadi ya alama katika ile sehemu ya matayarisho. Kweli.
Kila hoja iwe sentensi moja.
Kila hoja katika matayarisho iwe sentensi moja. Kweli.
Tumia hoja za matayarisho kuandika sehemu ya jibu.
Tumia hoja za matayarisho kuandika sehemu ya jibu. Kweli.
Sehemu ya jibu huandikwa kwa aya moja pekee.
Sehemu ya jibu iandikwe kwa aya moja pekee. Kweli.
Tumia aya ya mraba katika sehemu ya jibu.
Tumia aya ya mraba katika sehemu ya jibu. Aha.
Tumia viunganishi katika sehemu ya jibu ili kuleta mtiririko.
Tumia viunganishi katika sehemu ya jibu ili kuleta mtiririko ndio upate ile alama ya mtiririko. Naam.
Ondoa makosa yote ya sarufi na
Ondoa makosa ya sarufi na hijai ili usipunguziwe alama baadaye. Aha.
idadi ya vitone itoshane na idadi ya alama.
Idadi ya vitone katika nakala safi au mjibu itoshane na idadi ya alama. Kweli.
Iwapo
Iwapo umeanza kujibu sehemu ya jibu na ukawa hujamaliza na muda ukamalizika, pigia mstari ile sehemu ili sehemu ya matayarisho isahihishwe, sio? Asanteni jamani, mjipigie makofi jamani.